C1 Studios Dar es Salaam Tanzania, naitwa Anganile Thompson. Kipindi One Side the Avenue Mawazo Huru. Unaambiwa rafiki yangu mmoja ananiambiaje kwamba ukiwa kuna taa mulika, ikizima papasa. Ni kwamba kwenye life ukiwa una mpango fulani wa maisha, plan A au plan ya kwanza ikishindikana, basi always kuna plan ya pili. Au kama maishani umesomea kitu fulani lakini hicho kitu ukaona kuna mchongo mwingine unaweza kufanya maisha yaende sawa, basi unaangalia upande wa pili. Leo niko na dada moja anaitwa Hyasinta ambaye yeye kasomea uhandisi wa mfumo wa mawasiliano, engineering in telecommunication, lakini akwambia tokea asome hiyo course ya kumaliza pale chuo kikuu, lakini hajawahi hata siku moja kuajiriwa au kufanya kazi kwa ofisi ya mtu mwingine. Yeye akaamua kabisa kujiajiri, kwa akahama kabisa kwenye malengo ambayo mambo ambayo amesomea. Yeye ana kampuni yake ambayo atuambia zaidi na nini, lakini kwamba kipindi cha leo ni kuhusu ujasiriamali, jinsi gani unaweza ukatoka kwenye issue yote ambayo unaweza ukajipanga kimaisha. Kwa hiyo kwa muda wa dakika 25 naomba uwe na mimi. Naitwa Anganile, karibu sana. Dada, karibu.
Asante.
Hyasinta, jina la pili nani tena?
Yeah. Mtuyeko.
Tuyeko. Wewe ni mwanasayansi, ndio? Engineering telecommunication, mwanasayansi.
Yeah, ndio.
Sayansi umesoma, umegharamia gharama zote, umemaliza, umeamua kuingia kwenye ujasiriamali. Wapi na wapi? Kwa nini?
Ah, unaona haviendani.
Kabisa viendani hata siku moja.
Kwa hiyo unaona ipi ndio inaendana na ujasiriamali.
Nikaona kama vile sijui mambo ya mawasiliano ndio yana pesa zaidi, kwa hiyo nitegemea labda baada ya masomo yako uingie kwenye ofisi kubwa yenye kiyoyozi utulie.
Eh? Ehe. Mhm.
Kwa nini uliamua kuingia kwenye ujasiriamali?
Ah, binafsi kwanza nilipewa idea na anti yangu. Baada ya kumaliza chuo unakaa nyumbani, una kipindi hicho mimi nilikuwa naangalia zile Prison Break zile
Tamthilia zile.
series zile. Kwa hiyo ulikuwa unaangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa anti yangu akaniambia,
Kwani baada kwani umesomea telecommunication chuo kikuu, si ndio?
yeah.
Umemaliza kupata kazi au?
Mimi yani nimemaliza chuo nikakaa wiki 2 nikaanza biashara. Baada ya
Baada ya wiki mbili tu. Kwa atakaza kutafuta wewe.
Nikaa wiki 2 nikaanza biashara. Kwa hiyo anti yangu aliniambia, wewe badala ya kukaa hapo unaangalia series kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa nini usifanye kitu kidogo? Japo baada ya kuanza, mamangu mdogo anaitwa Auntie Vicky.
Anti gani, anti gani? Lazima umpatie shout out. Jina lake nani? Auntie Vicky, eh?
Ehe. Kwa hiyo nilikuwa nimesha apply na hata baada ya kuanza biashara zilianza kuja majibu mengi ya application, lakini mara nyingi kazi zinanikuta sasa sipo. Kwa hiyo yeye nia yake ilikuwa ni kwamba badala ya mimi kukaa nyumbani kuanza kuangalia tu matamthilia, hivi kwa nini nisifanye kitu kidogo nikawa napata ile pesa. Kwa hiyo ndo akaniambia, bwana, hebu chukua hivi vitu ufanye kuuza. Akanipa vipodozi vipodozi na nini vya kufanya kuuza kwa kipindi hicho mtaani.
Yaani akupa vipodozi uanze kuuza mtaani au kivipi?
Ehe.
Application uliomba kazi na kazi, nadhani kazi yako ni kazi ambazo ni nzuri, wakawa majibu yanakuja. Sasa kwa nini usijibu yale majibu kama uanze kuuza vipodozi mtaani?
Yeah. Sasa kitu cha kwanza alivyoniambia, badala ya kupoteza muda naangalia tu matamthilia, ni bora nifanye kitu chochote cha kunipatia kipato, ambacho niliona ni idea nzuri, nikaanza kuifanya huku nikisubiria applications za barua zinakuja. Lakini kitu ambacho nilivyoanza kufanya ile biashara sasa, nikaja nikagundua kwamba okay, kumbe naweza kufanya vizuri biashara kuliko kazi ya kuajiriwa.
Kwa hiyo biashara ilikuwa iko damuni.
Nikaona kwamba hapo ndo nikagundua kumbe mimi naweza kufanya vizuri biashara, kwa sababu ndani ya wiki moja nilifanya vitu vya ajabu mpaka mwenyewe akashangaa. He? Yaani niliuza na kuuza na kuuza. Unaona? Kwa hiyo mwenyewe akashangaa, natembea barabarani tu.
Ulikuwa unatembeza?
Yaani ilikuwa ni kitu kigumu kwa mtu kukuelewa kwamba Hyasinta inakuwaje umemaliza chuo? Wengine wakafikiri labda zimeruka kidogo, wengine akafikiri huyu labda kavamiwa na mapepo. Yaani kila mtu alikuwa na, lakini mimi baada ya kuanza ile biashara nikaona kumbe mimi naweza hii biashara nafikiri ni kitu changu kizuri. Na nikawa jisikia amani naweza kukifanya. Kwa baada ya hapo nikasema mimi nataka kufanya hiki. Kwa chuoni wakaniita nibaki kuwa mwalimu, nikakataa.
Wakati
Zikaja application zingine nyingi, saa zingine interviews zinakuja, mimi sipo. Kwa hiyo baadaye ndio nikaanza kusema wewe Inakuwaje uende kufanya kazi sasa? Nikamwambia mimi naona hii ndo nzuri, hii biashara ninayofanya sasa hivi ni nzuri. Kwa hiyo ikawa kama vile mvutano sasa unaanza pale.
Kwa hiyo anti yako huyo akaamua atataka urudi tena, urudi kutafuta kazi.
Kwa sababu haikuwa lengo lake mimi nizamie huko.
Ah. Ilikuwa ni kwa muda tu.
Ilikuwa ni kwa muda.
Eh.
Kwa hiyo ile muda alioniambia kwa muda, mimi nilivyoingia nikaona kwamba naweza. Na nilikuwa naenda kwenye maofisi, naenda kwenye mashule, natembea marafiki zangu nawauzia. Hata wewe tu ningekukuta kwenye daladala na kuelezea. Kokote ningekukuta tu.
Ah. Ehe.
Na kuelezea. Mwingine nilikuwa namuelezea akaniangalia. Ipo umesoma wewe? Nikamwambia nimesoma. Umesomea nini? Nikamwambia nimesoma engineering. Engineering? Kwanza akaniambia umesoma chuo gani? Nikamwambia nimesoma St. Joseph. Umesoma St. Joseph? Nikamwambia eh. Kile chuo kile si kina engineering tu peke yake kile chuo. Nikamwambia eh. Kwa hiyo umesoma engineering? Nikamwambia eh, nimesoma engineering. Akakaa sawa. Ya nini? Nikamwambia telecommunication. Sasa umesoma kitu kizuri unahangaika huku barabarani kufanya nini? Haya, sema vitu vyako unauza shilingi ngapi? Nikawa namtajia kwa kasho. Yaani akashangaa kuona kwamba wewe umesoma alafu unafanya hivi vitu inakuwaje?
Mm.
Mimi naitwa Rashid Bakari. Kwa mfano tukiongelea ujasiriamali wa vijana wa sasa hivi wengi wanajitambua. Nikiongea wanajitambua kwa sababu gani nasema wanajitambua? Kwa sababu wengi huwa wanapenda kujiendeleza kutokana na manufaa ambayo wanaipata kutoka katika sekta fulani hivi.
Binafsi nikaona kwamba kumbe kipaji changu kipo kwenye biashara. Kwa hiyo nikawa nafanya ile biashara, nauza vipodozi, nauza nini. Baadaye nikaamua kuanza kufanya trade, nikafungua sasa ofisi. Kwa hiyo kukawa kunaendelea mvutano kwa sababu hakuna mtu alipenda mimi niingie mle, kwa sababu mtu anaona kwamba sasa Hyasinta unafanya haya mambo. Maana watu wanaona kwamba biashara ni option ya watu ambao hawajasoma.
Yeah, ndio.
Lakini mimi binafsi naona ninapenda. Alafu nilivyoanza kufanya training kwa wakina mama, nikaja kukuta wakina mama tuna changamoto nyingi sana, especially katika mambo ya reproductive system, afya ya uzazi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ukiwafanyia training kikaa na mtu anakuelezea, mimi pia nilikuwa na changamoto zangu, lakini nikaona kumbe siko peke yangu, kumbe na hao wenzangu wapo. Kwa hiyo nikajikuta kwamba napenda sana pia nisaidie hao kina mama. Alafu hizi changamoto ambazo tunazipitia unazikuta kwamba hazionekani kama ni shida, hamna mtu anaweza kuziongelea, lakini kikweli kwamba tunafanya nini? Tunaumia. Kwa hiyo nikaona kwamba mimi nataka niendelee katika hii track. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, wanasema, lakini mimi tayari moyo wangu unataka pale.
Kwa hiyo ile option kwamba ufanye nusu uwe mwalimu afu na nusu ufanye biashara, ukakataa ukawa uko full time.
Sikutaka kwa sababu huwezi. Kwa vyote, kwa sababu mimi nilikuwa naamka asubuhi, kipindi hicho nilikuwa nakaa Kimara, saa 10 kamili nishaamka. Na maboksi yangu nimebeba mabidhaa, yani mtu sasa kafikiri nasafiri. Nikirudi narudi saa 3 usiku. Sasa mimi nitafundisha saa ngapi, alafu nitafanya hizo kazi saa ngapi?
Kutokea kuuza bidhaa barabarani au mtaani mpaka kuja na kuwa na kampuni ya Kasoro Secret ilikuwaje?
Changamoto ni nyingi. Mimi nilikuwa napata shida sana katika hizi taulo za kina mama wakati wa hedhi, nafikiri unanielewa.
Yeah.
Zilikuwa zinaleta shida sana, hasa kwa upande wangu, zilikuwa zinaletea shida sana. Na kitu kimoja ambacho kilisababisha mimi niingie katika hii biashara ya kuuza vitu vya barabarani ni kwamba anti yangu hiyo biashara leo aliyonitambulisha, moja ya bidhaa zilizokuwa zinapatikana pale ilikuwa ni taulo hizi za kina mama. Kwa mimi nilivyoitumia ile taulo nikaiona sijawahi kuona taulo nzuri kama ile, nikasema aha, sasa nimepata suluhisho la tatizo langu. Kwa hiyo nikasema nataka kufanya hivi na niendelee kuuza hizi taulo japo nilikuwa nauza na vitu vingine. Kwa biashara ikaenda hivyo. Nikawa nafundisha na wakina mama kuhusu afya ya hedhi, tunaita afya ya hedhi. Kwa hiyo tuna discuss zile changamoto, tunaona jinsi gani tuzitatue. Kwa hiyo maisha yakaenda hivyo. Biashara ikawa nzuri. Nikawa napata wateja wengi. Nilikuwa nachukua huko Nairobi huko kwa kila baada ya wiki mbili nasafiri naenda Nairobi narudi. Nikirudi nakaa wiki mbili mzigo wote umeisha tena inabidi niende. Sasa biashara ikaenda ikawa nzuri, nikafungua ofisi, nikaanza kuuza ofisini sasa, nikaacha kutembea ile kuzunguka kila maofisini.
Ukawa wateja unao wa kutosha.
Ehe, wanawaelekeza. Mwanzoni najua inakuwa sio rahisi. Mtu anamsha tu, yes, nilete, unaambia mimi sasa hivi sileti, mtafuata. Unaona? Mwingine anaweza asije, mwingine, lakini baadaye walikuja wakazoea kwamba mimi nina ofisi. Japo haikuwa ofisi ya kusema kwamba ni ofisi, yani kibanda tu, lakini kwangu mimi ilikuwa ni hatua moja kubwa sana. Kutoka kutembea mpaka kukaa mahali nimekaa stationary asubuhi mpaka jioni. Kwangu mimi ilikuwa ni hatua. Yaani mtu anambia nina ofisi na akija anashangaa, wewe ndio unasema una ofisi, unaona kama oh, mbona unatutania? Unaona, lakini kwangu mimi ilikuwa Ni hatua.
Ndio.
Biashara ikawa nzuri, lakini ghafla wale supplier wangu wakakata biashara. Kwanza wakaanza kunibadilishia zile taulo, wakazibadilisha wakaita zingine, yani sizielewi, yani nikasema mimi siwezi kuuzia mtu kitu sensitive kama hiki, mimi mwenyewe sielewi na wala siko comfortable kukitumia. Kwa hiyo nikasema sitachukua hizi taulo, nitachukua bidhaa zingine, lakini hizi taulo sitachukua. Kwa hivyo wateja inakuwa kwa, yani wanaanza kukuona kwamba kwani unatufanyia hivyo, tuletee hizo hizo. Mimi nasema jamani, hapana. Siwezi kuleta kitu ambacho mimi mwenyewe siko comfortable. Mwisho wa siku ikikuletea madhara, mimi najaribu kuwatoa kwenye madhara. Tena siwezi kuwakandamiza kwenye madhara.
Kweli.
Hivi vitu mimi sivielewi, na kwa kuwa sivielewi, acha nitumie elimu yangu niliyopeleka shule kuvireject. Kwa mimi nikakataa kuleta zile. Nikaona sasa nahitaji kukaa chini na kufikiria nitengeneze taulo zangu mimi mwenyewe ambazo zitaendelea kusolve matatizo ya watu. Ndipo sasa nilipokuja na kampuni inaitwa Kasole Secrets.
Kwa hiyo kabla ya hapo ofisi uko unahitaji.
Kasole Hyasinta Center.
Yes.
Ilikuwa inaitwa Hyasinta Center.
Na juu umeandika kwa Hyasinta Center.
Ilikuwa haina hiyo hela kwanza ninayo ya kuweka hiyo nani. Yeah, kwa hiyo ndo hapo nikaja na hiyo Kasole Secrets. Kasole ikimaanisha beautiful,
Kasole ni lugha gani?
Kiha.
Kia. Oh, wewe ni mama. Ah, okay, kama mamangu.
Kwa Kasole ikimaanisha beautiful, alafu secrets ikimaanisha zile siri ambazo mimi, yani siri nzuri, yani kupigana, kupanda milima na kushuka, kujitetea na kujisimamia. Hivyo ni vitu ambavyo naamini nikikaa nikamuelezea mtu vitampa naye nguvu ya kuona kwamba na mimi naweza nikafanya. Mimi mwenzenu ninavyoniona hivi nilianza na mtaji shilingi 60,000 na elimu yangu, lakini nilitembea chini, nilizunguka kila kona, sijui kila hoteli naingia, nauzia watu, zile reception, wapi wapi wapi. Lakini leo nikafika hatua, nikafika hapa.
Una support ya labda ya wazazi au watu karibu au kila mtu, hakuna mtu ambaye alikuelewa?
Mimi nachoweza kusema kwamba yani ujasiriamali mimi ambao niliuanza, kwanza nilianza kwa njia ambayo ilishtua kila mtu. Yani kila mtu alishtuka. Sababu mimi nimemaliza chuo, the best student, first class in engineering.
Kwa gharama nyingi tu.
You can imagine. Na tangu nikiwa huku chini nilikuwa ninafanya vizuri. Kwa yani matarajio ni makubwa. Matarajio ni makubwa kwamba wanategemea Hyasinta atapata kazi sehemu nzuri.
Tuanze kula matunda.
Sasa ghafla unaanza kutembea chini barabarani.
Mwisho wa mwezi.
Unajua inakuwa yani kwa nilikuja kwa yani haikuwa kitu kirahisi kwa mtu kukipokea kwamba akaona okay nao tunaweza tukakuunga mkono.
Ah, kweli.
Haikuwa kitu kirahisi. Na kile ukijaribu kumuelezea mtu kwamba mimi ndoto yangu nataka nifikie hatua niwe hivi, anaona kama wewe zimeruka. Yaani uanze hivi alafu unatembea ndoto yako uje ufike.
Kuna wakati wewe mwenyewe ushai labda ushai kusita labda ukaanza kudoubt kwamba au njia nimekosea fulani hivi.
Sikuwahi kudoubt. Hata siku hii sikuwahi kudoubt.
Kabisa.
Kitu ambacho kilikuja kikaniumiza ni baada ya kuona biashara inayumba. Hicho ndio kitu kiliniumiza sana. Nilikosa usingizi karibia siku mbili. Nakaa nafikiria nitafanya nini. Na sikuwahi kupata wazo kusema kwamba hivi si nitafute kazi nikaajiriwe.
Mimi naitwa Margaret. Ni vijana wao wenyewe wajishughulishe na kazi ndogo ndogo. Unajua watu wengine wanadharau kazi, wengi wanadharau kazi sana. Sasa ikiwa ni kazi ndogo, hata kama ni ya mjengo nini, wanaona hiyo kazi ni kazi bure, unaona. Lakini ile kazi ndio inawapa kila kitu.
Biashara nilizokuwa nafanya, nilikuwa najibana sana. Yaani huwezi kuamini. Nilikuwa naishi maisha ambayo natumia pesa when it is necessary. Bas. Nilikuwa najibana mno. Japo baadaye tena kakangu alikuja akaniongezea. Pale popo nilipotaka sasa nimesha allow.
Kwa hiyo kaka yako baadaye alielewa lengo lako. Au alisaidia tu, huyu mdogo wangu poa tu.
Yaani ndio maana nimesema nikaita Kasole Secrets.
Kuna siri nyingi ndani yake.
Kuna siri nyingi. Yaani kwake haikuwa rahisi.
Yeah.
Yaani nilikuwa nakaa hivi chini namuelezea, unajua mimi nataka kufanya hivi, nataka kufika, kwa sababu kwenda benki kufanya kuomba mkopo najua hawezi kunipa.
Yeah.
Kwa sababu atahitaji sijui collateral, sijui atahitaji vitu gani, hivyo vitu sina. Unaona? Kwa hiyo naanza kumuelezea, unajua nataka kufanya hivi, nitafika hapa hivi hivi. Utamuelezea hapo karibia saa zima, atasema ah, haya basi nitakupa. Kesho akija amebadilisha mawazo. Ah, hivyo sasa utaweza kunipa hela yangu wewe kweli Hyasinta wewe?
Au uliagiza ulimuomba hela nyingi.
Nilimwomba pesa nyingi.
Ni kama shilingi ngapi ulikuwa unamuomba? Kwa mfano.
Sasa unataka nizitaje?
Ili nijue na mimi nistuke kwamba Bwana, hapo hapa refu sana.
Sikutajii, lakini ni hela nyingi ambazo nilikuwa nimemuomba ya.
Ni ya nyingi.
Kwa hiyo ndio hivyo, akawa kila saa anabadilisha mawazo, akienda kuongea kuna marafiki zake tena wakimwambia ushauri mwingine akija. Kwa hiyo ikafikia tu mpaka mimi nikasema okay, basi sasa hivi siendelee kumwambia tena, nitaona tu jinsi gani nitaweza kufanya mimi mwenyewe. Baadaye tu sikio niko kwenye training nafundisha watu, kaisha kaa akajifikiria, ananipigia simu, Yasin, twende sasa ukachukue hiyo hela. Yaani aje niambia before, yaani kanipigia tu twende sasa ukachukue hiyo hela. Nikaacha training pale, nikampa mtu mwingine aendelee na training, nikaenda akanipa hiyo pesa, nikaenda kaifanyia hiyo kazi, lakini baadaye nilikuja nikamrudishia. Kwa hiyo kwa sasa hivi anaelewa kwamba okay, kumbe kitu ulichokuwa unataka kukifanya ni kizuri na uliweza kusimama kupigania kile ambacho ulichokuwa unakitaka kukifanya.
Kwa muda huu tokea uanze Kasole Secret ni miaka mingapi?
Mimi kama mimi tangu nimeanza biashara huu ni mwaka wa 5.
Mwaka wa 5. Kwa hiyo ni muda mfupi jamani kupata mafanikio yote hayo.
Unaona ni muda mfupi eh?
Still naona kwa sababu kuanzia kutembeza barabarani mpaka sasa hivi 5 years.
Ni miaka 5 ya.
Unafikiri labda tuongee kuhusu ujasiriamali. Ugumu uko wapi? Kwa nini watu wengi tunaogopa kuwa wajasiriamali?
Kitu ambacho mimi nimekigundua katika ujasiriamali, yaani ujasiriamali una sifa tatu. Kitu cha kwanza uvumilivu. Yaani uwe ni mtu wa kuvumilia. Lakini kitu cha pili, uwe ni mtu ambaye una msisitizo. Yaani unapokuwa umepanga kitu chako, isitokee kitu chochote kile ambacho kikakurudisha nyuma na ukakubali kurudi nyuma. Lakini kitu kingine cha tatu, uwe na nidhamu ya kutunza pesa. Kisha kwa nayo vitu vitatu, utafanya ujasiriamali.
Nidhamu kwamba lazima matumizi ya pesa yawe ya muhimu.
Uheshimu, yani lazima uheshimu matumizi kwa sababu huwezi kukua kama utakuwa na nidhamu katika pesa. Kama wewe leo umefanya biashara ya shilingi 100,000, unaenda kufanya sherehe 80,000, 20,000 unaweka pembeni, hutafika kokote. Kwa hiyo kwanza utambue wewe chanzo chako cha kipato ni kipi. Hata kama ni pesa unapewa labda na familia, lakini ukae ukijua ipo siku ile pesa inahitajika kuonekana inafanya kazi gani na inazaa, si ndivyo? Kwa kitu cha kwanza uwe mvumilivu. Uvumilie yale magumu yote ambayo unayapitia kwenye biashara, kwa sababu mimi nasema shule ya mjasiriamali haiko darasani, iko kwenye field. Kwa sababu leo ukijifunza hiki, ina maana tayari hautakuwa sawa kama ambavyo ulikuwa hujajua ile changamoto, si ndivyo? Lakini kama unapata changamoto alafu unaiona kama ile changamoto ni bonge ya kizingiti kwako, mimi bwana siwezi tena, mimi hapa ndo huwezi kufanya biashara. Lakini ukiamua ukichukua kile kizingiti kwamba aha, hili jiwe sasa kwangu mimi ndo litakuwa ndo shule yangu, nitahakikisha naenda nalo, tunasemaga perpendicularly, Na kisha nadili nalo mpaka mimi natoboa hapa, si ndivyo? Kwa hiyo unajikuta kwamba ule uvumilivu wako utakufanya wewe uweke upige hatua. Lakini pia kuna kitu inaitwa kwamba uwe ni mtu wa kusisitiza. Naweza kusema kama mimi, hizi bidhaa zangu hapa da ziko sehemu nyingi, maduka makubwa, maduka madogo, supermarket kubwa. Na changamoto unazipata katika supermarket kubwa. Kwa mfano mimi kama mimi unaenda, ehe, kampuni gani? Natoka kampuni inaitwa sijui Kasole Secrets. Ehe, tupe item za bidhaa ulizonazo. Una item mbili. Sijui pedi na panty liner. Nakwambia, a pedi na panty liner hapana. Tunataka uje na item 10 kuanzia 15, sijui 5 ndio tutakuingiza huko kwenye hii nanili. Kwa kama unaleta bidhaa hizo, tunataka ulete zote, ulete na za watoto, ulete na za nini. Mtu anakuambia hivyo. Sasa wewe unafanya biashara bado ndo unakuwa. Hii tu moja kuifanyia market ni changamoto. Alafu mtu anakuambia ulete 5, 6. Huyo mtu anakutakia mema?
Oh.
Akutakii mema. Wewe unaniambia, unaniambiaje? Ndio hivyo. Unabidi sasa hapana. Unaanza kumuelewesha. Mimi ni bado ndo naanza na mimi nataka hii biashara yangu itakuwa, lakini sasa mtakavyoniambia tu kwamba mimi nikalete sijui bidhaa 6 7 eti ndo muanze kuni kumbuka, hata ukiwa na bidhaa 6 bado ukienda bado watakupa sababu nyingine kama hawakutaki hawakutaki. Kwa hiyo inabidi usimame upiganie kile unachokitaka. Sababu mimi nakumbuka ni kwenye supermarket moja nilienda, nimepeleka hizi bidhaa zangu, nikajibiwa tu na secretary, amesema hawachukui. Nikauliza kwa nini hawachukui? Amesema tu hawachukui. Nikamwambia naomba nikaona naye. Dada huwezi kuona naye. Nikamwambia bibi naomba nikaona naye. Yule kwambia hachukui. Dada huwezi kwenda kuonana naye. Nikamwambia hivi naomba nika. Dada unajifanya hutaki kuelewa eh? Nikamwambia sio kwamba sitaki kuelewa. Nipe mimi kwanza nikaongee naye. Yeye atakwambiaje tu achukui alafu na mimi ndio uniambie eti achukui. Mlango ule pale na wala useme kama mimi nimekuruhusu. Nikaenda mpaka yule mlangoni. Huyo mtu mwenyewe alikuwa aongee Kiswahili.
Ukabidi hata ufahamu wa lugha kidogo, lugha za wenzetu uwepo.
Aongee Kiswahili. Sasa akaniambia, I told you that the secretary there have to attend you.
Didn't you get your answer there? Mimi sasa nikamwambia, but I'm not satisfied. No, you cannot see me. Nikamwambia, I just want to see you. You cannot see me. Kumbuka anakwambia hivyo, kule kuna wanafanyakazi wengine. Unaweza ukapata feeling kwamba mtu anakureject, alafu wengine wanakuangalia, alafu sasa tunabishana. I need to see you. You cannot see me. Na mimi I need to see you. Okay, come. Nikaenda. Tuliongea zaidi ya nusu saa. Unajua zaidi ya nusu saa. Akanipa requirements ambazo si hata nikwambieje. Yaani requirements ambazo huwezi kuzipata. Ndio anasema hivi, ukizipata hizo ndo nitachukua hiyo bidhaa yako. Nikaenda nikaanza kuhangaika hizo requirements karibia wiki nzima. Nikarudi nikamletea, akaangalia. Yaani akanipa tena sababu tena nyingine, nikaenda, nikaifanya, nikarudi. Baadaye akaniambiaje, you know what? Even if we don't like your product, but I want you to be our supplier. Yaani alishangaa kuona kwamba yani wewe kwani ukati tamaa?
Yaani uvumilivu wako ule.
Kwani ukati, yani vile unajua unapokuwa unasisitizia kitu chako, kwa nini ukati tamaa? Na ndipo ambapo niliweza kusupply. Sikuwa na mtu wa kunisimamia nyuma eti kuniambia kwamba jamani mtu fulani anakuja naomba hiyo bidhaa yake ipite. Sikuwa na mtu mimi wa namna hiyo. Mimi mwenyewe. Kuna vitu vitatu katika ujasiriamali. Hata pesa unayokuwa unaipata unaitumia kwa ustaarabu. Si kwamba kwa sababu unajua wewe ni mjasiriamali, hata matumizi yako lazima usitumie kisa ndo kila pochi inayoingia mjini unayo, kiatu kikiingia mjini unacho, nywele zikiingia za aina gani unazo, wakati unajua unafanya biashara. Kweli tutafika sasa.
Mchaguliwa kwenye YALI 2015, mpango wa Obama kusaidia vijana, viongozi vijana watu wa Tanzania, wa Afrika nzima. Wewe ni mmoja wa vijana 21 kutoka Tanzania ambao mwezi wa 6 unaenda Marekani.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukachaguliwa?
Naweza kusema kwamba pengine waliridhika na kazi ambazo nilikuwa nikizifanya. Kwanza, mbali na kufanya biashara, lakini pia nasaidia jamii. Kwa sababu pia nafundisha masuala ya hedhi.
Siku hii ya tarehe 28 Mei ndio siku ambayo inaadhimishwa siku ya hedhi. Kwa hapa Tanzania mtafanya wapi na labda nini kitaendelea siku hiyo
Kwa hapa Tanzania tunategemea kuadhimisha siku ya hedhi tarehe 28 kwa ngazi ya kitaifa, tarehe 28 Mei kwa ngazi ya kitaifa, na maandamano yataanzia pale Wizara ya Elimu, yataongozwa na naibu waziri wa elimu Mama Kilango, na yataenda kuishia Mnazi Mmoja.
Mei? Watu wakitaka kujua zaidi kuhusu kampuni yako na kuhusu bidhaa zako, labda watembelee wapi na wapi, labda mawasiliano labda.
Okay, namba zangu za simu, nitoe namba za simu au
Kama wewe utakuwa uko sawa kutoa namba zako, siwezi kukuzuia.
namba zangu ni 0714 94 36 35. Lakini pia wanaweza wakatembelea mtandao ule wa Hedhi Salama wakasikia mengi kutoka kwa watu ambao nimeenda kuwafanyia training. Kwa anaweza kwenda www.hedhisalama.com au hata akiandika Hedhi Salama tu, akigoogle Hedhi Salama, then itakuja Hedhi Salama.
Labda kwa kumalizia tu faster faster, Marekani mnaenda kufanya nini sasa?
Marekani, huu ni mpango ambao unasaidia kumfanya kijana aweze kuendelea vizuri katika ile track ambayo yupo. Kwa mfano kama mimi naenda katika track ya business and entrepreneurship, ina maana pale nitaenda kujifunza uongozi, maana mimi ni managing director, kwa lazima nijifunze uongozi, natakiwa kuongoza vipi. Lakini pia nitajifunza natakiwa kufanyaje ili biashara yangu iweze kukua, pia kupata network za watu wengine ambao wanaweza kutoa support zaidi katika ile biashara yangu nitakapokuwa naifanya, kwa sababu naamini mimi biashara yangu hainisaidii mimi peke yangu, ila nasaidia na Watanzania wengine.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo mimi nafanya biashara ambayo hainifaidishi mimi peke yangu, lakini inafaidisha na Watanzania wengine. Kwa hiyo pia nipate uwezo wa kupata wawekezaji wengine ambao watawekeza, basi hawa Watanzania watapata hizi taulo kwa wingi na zitakazokuwa zinawasaidia. Tutadumisha kipato, tutadumisha, mwanamke atajisikia yuko comfortable anapokuwa katika hedhi, mambo ya kukimbia tena yanakuwa hamna.
That's it. Karibu sana bwana. I hope labda ukishaenda ukirudi tutaongea tena.
Asante. Haya.
Kwa Na mjasiriamali Mtanzania Hyasinta ambaye yeye siku za mbeleni ataenda Marekani kwenye mradi ambao kaanzisha Rais Obama kusaidia vijana wa Afrika ambao waweze kuweza kuongeza ujuzi kwenye mambo wanayofanya, na yeye anaenda kama mfanyabiashara. Kwa hiyo lakini pia yeye ni mwanaharakati wa mambo ya wanawake, ambao yeye mjasiriamali ambao japo alisomea mambo ya sayansi, mambo ya telecommunication, mambo kama hayo, lakini yeye akaamua kuwa mjasiriamali ambaye alianzia kuuza bidhaa akiwa yuko barabarani anatembeza, lakini sasa hivi ana kampuni yake ambayo ni Kasolo Secrets ambayo ana bidhaa zake ambazo anaziuza mbalimbali. Mimi naamini kwa kusupport, kwa kusaidia vijana wa Tanzania kama hao ambao ni wajasiriamali ambao japo bidhaa zao zinakuwa ni chache lakini ndogo, wanapoanzia pale pale, tukisupport kwa upande, kila mtu akisupport kwa ujumla, kila mtu akisupport hizi kazi, tunafanya kukuza uchumi wa Tanzania na afya ya Tanzania waweze kukuza bidhaa zao. Sasa kama wewe pia ungependa kujua mengi zaidi nini ambao anakifanya, website yao unaona hapo chini inapita, ambapo unaweza kutembelea na uweze kujua zaidi, na pia namba yake ya simu kaitaja. Kwa hiyo baada ya hapa neno la leo, afu na video ambazo nimetumia kwenye namba yangu ya WhatsApp. Usiondoke. Neno la leo natoka kwa Bwana Oliver Kubaga, anakuambia ukishikwa mkono shikamana, ukibebwa ubebeke, ukisaidiwa naye jisaidie. So leo hiyo unapewa msaada fulani, unapewa hela, next time unataka tena, na wewe jisaidie mwenyewe, au sio? Neno la leo ndio hilo hapo hiyo. Kwa crew nzima najua kuanzia ufundi, kuanzia kupiga picha Oliver Kubaga na ambao pia anadirectia na kuswitch kazi nyingi sana. Kwa crew nzima na kwa mgeni wangu Hyasinta na kwa wewe ambao unasupport vijana wa Tanzania, kwa upande wako lolote unalofanya kusupport vijana wa Tanzania, shukrani sana kwa kipindi hiki. Na kumbuka kipindi hiki kipo online pia kwenye millardayo.com, kwenye isamichuzi.blogspot.com, kote kote, na kwenye YouTube pia unaweza kuangalia. Mpaka next time, naitwa Anganile. Peace and love. I'm out. Kipindi hiki ni kila Jumamosi saa 3:30 usiku. Always take two.
What you want, be what